Hello everyone, I'm PIZARO_TZ hapa. Kwa mara nyingine tena leo nimekuletea tutorial ambayo itaonyesha jinsi ya kuweka my computer katika desktop yako katika Windows 10.
Ushafunga?
Windows 10 watu wengi wanasumbuka jinsi ya kuweka my computer katika desktop endapo wanapotea window. So kwa hiyo cha kufanya unapomaliza kutia window yako unatakiwa kuja click right button, free space hapa. Una click right button, then unakuja katika neno linalosema personalize.
Hii offside.
Personalize itakuja window yako hapo.
Ile pasi ya huku ukimpiga yeye mwenyewe ya kule ile.
Ukishakuja window yako unaangalia left side kuna maneno mengi hapa yanasema background, kuna color, lock screen, zoom, font, start and taskbar.
Yule lompitisha naye.
Kwa hiyo wewe unachotakiwa kwenda hapa ni katika neno zoom. Okay. Zoom itakuja maneno mengi hapa, kuna kama background, color, sound, mouse cursor, save zoom. Haya yote unachana nayo, unakuja katika neno lilosema desktop icon setting. Okay, itakuja button hapo. So kwa hiyo hapa kuna option nyingi, kuna my computer, kuna recycle bin, kuna control panel, kuna user file, kuna network. Endapo utapotea hii right my computer, hii itaenda ku display katika desktop yako. Kwa sisi tumesema tunataka kuweka my computer. Kwa hiyo tushatia right hii my computer. My computer tushatia right. Then tunakuja katika apply. Tap. Tukisha apply hapa then tutapiga okay.
Apiga chopo sijui shuti.
Shabi okay, tunaangalia katika desktop yetu.
Nitafuta.
Tunaiona hapa. Tunaiona imesha disappear kama tunavyoiona hapa, this computer iko computer yetu. Asanteni sana, bila kusahau kusubscribe PIZARO_TZ chini ya button yako hapo nyekundu, utitia na alama ya kengele. Thank you.